Wewe mama unaforce kuingia humu. Yeah. Humu unaforce kuingia humu ndani mamangu. Nimekwambia huyo mtu unayemtafuta humu ndani simfahamu. Haya kwenda.
Naomba nisaidie babangu. Mwanangu yumo humu ndani. Mimi nimetoka huko nilikotoka, nilikuwa nawasiliana na mwanangu babangu. Ni simu tu hii imezima chaji. Alinielekeza na ndio maana nimekuja hapa, mimi sio mjinga baba. Naomba nisaidie. Nimeelekezwa tangu ninakotoka huko. Nimeambiwa mwanangu ndo anaishi hapa ndani na hapa ndo kwake. Hata kuniitia, naomba niitie babangu, nisaidie.
Nyie mnataka mimi niongee au niongelee bua? Nimewambia huyo mtu mnayemtafuta hilo jini humu ndani alipo. Nyie ndo mnakuwaga wizi tena mnakujaga hivi hivi mwisho wa siku mnaiba. Sasa nasema hivi, mimi ndo Likoma Dangote, siwezi kuibiwa hivi hivi kizembe. Hapa huruma nimeshanywea pombe. Haya, kusanya mbalika kwenda.
Naomba tusaidie, tunaelekeza mamangu anaishi hapa.
Wewe mtoto wewe, unachotafuta ni rungu denji. Haya kwenda. Bora mamako hata umekuja.
Mzee Likoma, kuna kini kinaendelea hapo?
Mpa mamangu ongea nao kwa Kiingereza, maana mimi nimeongea sana kwa Kiswahili hata wanielewi. Wanasema wanamtafuta maji, sijui huku kuna maji mbili.
We! Koma.
Wa brother. Samahani mara moja mwanangu. Nakuomba mara moja. Nisaidie kusogeza godoro hili likae vizuri niweze kupita kwenye mchanga hapa. Sogeza kwa hivi tu. Kidogo kidogo hapo. Hapo fresh. Asante sana brother. Asante.
Unaanza kunishika mimi wewe? Eh? Unamuulizia Maxi, umesikia humu ndani kuna Maxi? Au nyie ndo wanga wenyewe mnaotembea kwenye manyumba ya watu mnaologa maisha ya watu, eh?
Mama wangu, naomba unisikilize. Mimi sio kichaa mpaka nakuja hapa mama wangu. Huko kote nilikotoka nilikuwa nawasiliana na mwanangu na alinielekeza, ni simu yangu tu hii imenizimia chaji mama. Samahani mwanangu. Naomba unielewe. Mimi sio kichaa. Mpaka nimetoka huko kote nimekuja mpaka hapa. Nina akili zangu timamu mama yangu. Humu ndani nina uhakika na kama mwanangu Maxi. Namjua mwanangu, nimemweka tumboni miezi 9 mama. Siwezi kukurupuka mama yangu. Mwanangu anaitwa Maxi Edison Vawala. Nina uhakika kwa asilimia zote yuko hapa. Nisaidie mamangu. Basi acha kuniitia, niitie mamangu. Nisaidie mamangu, nakuomba.
Ha! Wewe, kazi yako unaitaka au huitaki? Sasa nikitoka hapa nje sitaki kuziona hizi takataka hapa.
Kusanya mbalika.
Oh, oh, Mama katoka kijijini, moyo wake umechoka, Safari ya masaa mengi, ndoto moya tu moyoni, kuja mjini kumwona mwana wake aliyemlea, lakini alipofika machozi yakaanza kunyesha. Mkwe kanena.
Salome, begi liko wapi?
Begi liko wapi Salome?
Kaka, begi sina.
Una begi umelipeleka wapi? Umepeleka wapi begi Salome?
Begi nimelitupa.
Umetupa?
Umejichanganya babu, kwenye ile kona ile ndo atakuwa kalitupa pale pale, ndo sababu tukapotezana mzee.
Samahani sana mjomba. Nahisi pale ulipokuwa unarekebisha ile godoro tumebadilishana mabegi kwa sababu huu mshikio sio mshikio wangu. Begi langu ni hilo hapo. Kwa hiyo naomba unikabidhi begi langu ili mimi niendelee na safari zangu.
Ah, sawa.
Uzuri sijapungua wala sijaangalia chochote kile mjomba. Kwa sababu vitu vya watu naviheshimu sana.
Sawa shida bwana. Asante bwana.
Ah, poa poa.
Ana.
Yes babe.
Vipi? Mbona nasikia makelele nje? Tatizo ni nini?
Yaani babe, huwezi kuamini. Kuna mama mmoja hivi kaja hapo. Si katoka wapi? Yupo na kitoto kidogo hivi. Si kitoto chake, si mjukuu wake, hata sielewi. Anaulizia humu ndani Max Max. Sisi tunamwambia humu ndani hakuna mtu yeyote anayeitwa Max, lakini bado yeye ameng'ang'ania hivyo hivyo anamtaka Max. Nimemwambia mlinzi amtimue hapo.
Yuko na mtoto mdogo?
Puto, puto. Puto, puto, puto. Puto, puto.
Likoma, mbona nasikia makelele kelele? Shida ni nini?
Bosi, kama ulivyowahi kuniambia kwamba humu ndani haruhusiwi kuingia mtu bila ruhusa yako. Kuna kibwengo tu hapa amekuja na mwanae anamuulizia Maxi. Na mimi ninavyofahamu hii nyumba hakuna Maxi, sijui Maxi mbi. Mimi ninavyojua hapa kuna bosi wangu tu anaitwa Bushingo. Hata hapo ningesema yes, very good.
Unasemaje? Umesema nani ameingia?
Kuna mama na mwanae.
Wameenda.
Tunaelekea huko.
Funga geti, funga geti.
Yes.
Mke wangu. Jamani nini? Mke wangu. Narudi kwetu Mgeta uwaliti. Narudi kwetu Mgeta uwaliti. Mke wangu, leo na surprise. Na good surprise. Yaani leo kweli mimi tunasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Yaani leo natembea tembea pita pita zangu nikakutana na mwanamke ana begi. Ile Amadi tukagongana mimi tu akanitupia begi. Nikasema huyu vipi? Mbona shobo? Nikalipokea begi. Sijakaa vizuri. Naona mjemba mke wangu, mijemba kama 17 inamkimbiza. Nikasema ah, Kuna nini? Nikabana kidogo katika ukuta. Wakapita wale manjemba wale. Sasa nikasema ili begi nilipeleke wapi? Nilipeleke msikitini au nilipeleke polisi? Na kwa jinsi ile binti alivyokuwa anakimbizwa na wale jamaa, inaonekana kabisa wazi ili begi lina thamani. Sasa mke wangu, tulifungue tuangalie kuna kitu gani?
Oh, oh, oh. Mama katoka kijijini, moyo wake umechoka, safari ya masaa mengi, ndoto moya tu moyoni, kuja mjini kumwona mwana wake aliyemlea, lakini alipofika machozi yakaanza kunyesha. Mkwe kanena maneno yakamchoma kama miba. Kila siku katika nyumba mama analia kimya, lakini moyo wa mama haujawahi kuchoka. Anajua upendo wake hawezi kutoweka. Puto, puto, mama anabeba maumivu.
Mama, mama.
Puto, puto, puto la
Mama,
Tafadhali Makulusa, usinitafutie magonjwa waliokosa wazazi. Sawa eh? Hilo begi fungua mwenyewe. Mimi sihangaiki nalo. Huko ulikolitoa kalifungulia huko huko. Sio hapa ndani mwangu mimi. Sio, umenielewa?
Mke wangu bwana, ule kesi atapenda kuongea bwana, leo tuangalie kuna kitu gani humu. Ah.
We, tulia. Tulia.
Nisikize kwa makini. Kama angalia mtu ameogopa, mimi mbei. Peleka chumbani. Sawa. Na kama vijemba mwambie wewe unijui. Ukaungana na boka.
puto, puto, moyo wa mapenzi umejaa puto, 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 anatamani kumwambia lakini anaogopa. Puto, puto, kweli haifichi, kitaibuka tu. Puto kama
vipi tena mama? Mbona nimekupigia simu yako ikawa haipatikani tena?
Mwanangu, umeme wa vijijini wewe unaujua, tunatumia kule sola. Sasa tumewasiliana vizuri, tunakaribia kufika pale nyumbani kwako, simu yangu ikazima chaji, na mbaya zaidi nimefika mpaka pale getini, nimekutana na mlinzi pale, tunasalimiana, naanza tu kukuulizia, ananing'atia. Oh, huyo Max mimi simjui, hakai hapa, sijui kufanyaje, akanisukuma. Yaani usumbufu mkubwa mpaka nikachanganyikiwa. Yaani ilikuwa ni tafrani sasa. Nikasema kama sio hapa kutakuwa wapi? Na mimi mwanangu nimeongea naye muda wote, kabla sijatoka mpaka ninatoka, akanielekeza na nimefika mpaka hapa. Nakuja hapa naambiwa sio hapa. Na mbaya zaidi anasema sijui yeye amfahamu Max, anataja jina ambalo mimi sijui kabisa. Sasa nikasema huku mjini mwanangu anajulikana kwa jina gani? Kiukweli mwanangu nikashindwa kuelewa. Baada ya muda mfupi kuna mwanamke ametoka mle ndani. Nikaona oho, sasa huyu anaweza kunisaidia. He, najaribu kwenda kumuomba nisaidie, alinisukuma kama mdudu gani sijui. Sijui anang'ata, sijui. Kwa kweli nimeteseka sana mwanangu.
Sawa mama, naomba unisamehe mimi kwa yote yaliyotokea. Huyu ni Judy?
Huyu ndio Judy mwanao ulioniachia nyumbani. Ndio huyu hapa.
Karibu sana mwanangu. Mama, naombeni twendeni nyumbani.
Sawa mwanangu, hakuna
Judy, twendeni nyumbani.
Puto, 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 puto.
Aya, mjomba Katiti, imekuwaje tena? Yaani unafika kwa mtu bila taarifa? Wewe na bango una? Mjomba, hapa ni mjini. Ukija mjini lazima utoe taarifa. Na sio unapiga tu simu, mjomba atakuja mjini. Kaa kama wiki mjomba, wiki inayokuja nakuja huko kukutembelea na nakaa siku mbili, unajua kabisa siku. Imradi mimi nijue najipanga panga vipi, unga wako unaongeza vipi katika familia yangu.
Mume wangu, hem, kwanza tulia. Maana toka umefika huyu mtoto unafanya kazi ya kumkaribia, unakuwa chisa, haumpi hata pumzi ya kuzungumza na kutaka kuongea. Kwa nini lakini?
Kwanza mjomba, shikamoo. Mjomba, kwanza naomba unisamehe sana kwa sababu ni kweli nilikuja bila kukupa taarifa. Lakini mjomba, nafikiri fika unajua mimi na kipaji gani. Mimi na kipaji cha kuigiza. Na nikaona kuendelea kukaa kule kijijini siwezi kutimiza ndoto zangu kwa haraka. Nikakaa nikapiga hesabu nikasema bora tu niende mjini niende nikajitafute. Kwa sababu watu wengi sana kwanza pale kijijini walikuwa wananishauri. Wakasema bwana, kwa jinsi ulivyo una talent kubwa. Hii talent yako kaifanyie mjini. Kwa hiyo na mimi nikawaza, nikaona kabisa mjini yupo mjomba wangu. Kwa hiyo mjomba, mimi nimekuja hapa mjini ili kuweza kutimiza ndoto zangu za uigizaji. Naigiza sana mimi mjomba.
Wampodo. Wewe Katiti uko sawa kweli? Yaani mjomba umeacha kulima utakuja kuigiza. Alikwambia wasanii wana hela nani? Wasanii njaa. Kila siku Mungu unasumbua sumbua unapiga piga simu. Juzi tu hapa Diamond kanipigia simu ataka shilingi 1000.
Ikoma, namuona huyu ni mama yangu mzazi.
Huyu ni Kitongo anaitwa Jude. Tafadhali sana, mtu akija getini, nipe muda wa kumsikiliza.
Puto, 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 puto.
Na ndo mama huyu. Mjomba, huku kuna maisha magumu sana. Haya, unasema masaa ya kugiza giza mimi sitaki bwana. Fanya mpango kama vipi uchukue vitu vyako urudi kijijini ukalime kule. Mjomba wala tusigombane bwana. Fanya mpango uchukue vitu vyako urudi kijijini kule. Kwanza humu ndani mjomba tunalala vipi? Huku na sebule na chumba. Unalala wapi?
Mjomba, yani mimi kuhusu swala la kulala hata usijali. Mimi niko radhi nilale hata chini. Imradi tu nipambanie kile kitu ambacho nakiamini.
Lakini baba, mimi nikuulize kitu babani. Upo ulipotoka umeaga? Maana kijana wengi siku hizi wanakimbia vijijini kwao huko, wanasema wanakuja mjini kutafuta maisha. Eh? Huko ulipotoka umeaga kila kitu umekiweka sawa, ndio umetoroka tu na yeye pana utoroka doenzi. Maana ikifika msimu wa kilimo tu, vijana wengi unawakuta huku mjini Mkika kijijini wanakimbia jembe, wanakuja mjini kuja kugaragara na upwa. Na wewe huko mwanangu umeaga?
Shangazi, mimi kiukweli nilipoondoka kule nyumbani nimeaga, nimemwaga bibi na babu. Hata mjomba ukimpigia bibi simu atakwambia nimemwaga kabisa. Mjomba, samahani. Nilikuwa naomba nitoke nje kidogo hapo ninyoshe nyoshe miguu.
Tena kunyosha miguu tena? Yaani kufika na kufika tu unataka kunyosha miguu. Mke wangu. Sasa maji ya moto bado mnyoshe nyoshe hapa miguu imepinda, sio imefanya fanya vipi?
Mjomba, siko mbali. Niko tu hapo nje ya nyumba.
Chonde chonde baba. Chonde chonde mjomba, hela sina. Hakikisha ukienda huko uwe mstaarabu bwana. Tembea tembea, lakini usije kumwaga vitu vya watu. Usinipigie simu bwana mjomba, si mwaga vitu bosi kwa nini? Utakuja utajua mwenyewe. Usinipigie simu bwana. Maana sijui mjomba kuna vitu bwana nilimwaga, utajua mwenyewe bwana. Acha naondoka je bwana. Utulie, uende na urudi hapa. Nafurahia huko. Au shakula.
Puto, puto.
Mke wangu.
Yes.
Huyu unayemwona mbele yako ni mama yangu mzazi kabisa. Na huyu unayemwona hapa ni mtoto wangu anaitwa Judy. Ndio yule mtoto nilikwambia huko kijijini kwa mama. Mama, huyu ni mke wangu kipenzi nayempenda kwenye moyo wangu wote. Kama unavyomwona mke wangu ni mzuri na jina lake anaitwa Ana. Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa sababu hichi kitu nilipanga iwe surprise.
Okay, sawa, karibuni.
Shikamoo mama.
Puto,
Na kwa sababu walishafika, ningependa tu ukawaelekeze sehemu yao ya kupumzika.
Puto, puto, safari za mioyo hujaza puto. Puto, mama ametupa somo la uthubutu. Puto, upendo ni nguvu hata kama kuna maumivu. Puto, mwisho wa yote kweli hushinda tu. Oh, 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 oh.
Puto, puto.
Dada. Dada. We dada. Vipi, una shida gani?
Nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu?
Hivi kweli hapa ndani nitaishi kwa amani kweli? Huyu mama jinsi nilivyomfokea hapo nje, nimemnyari. Itakuwaje? Haiwezekani. Napaswa nifanye jambo, maana kashaniona mimi ni mtu mbaya, na kivyovyote vile hawezi kukaa kimya, lazima atamwambia mtoto wake. Sasa kabla hajamwambia mume wangu, napaswa nifanye jambo ili yeye aondoke hapa ndani, na ikiwezekana apotee kabisa. Lazima nifanye kitu, yaani hiyo ni lazima. Nikisema ni nyamaze kitanilamba.
Puto, puto.
Dada, dada. Dada. Nyanyuka, nyanyuka kwanza.
Judy, Judy mwanangu, njoo.
Abe
Judy, mpelekee bibi yako juisi eh? Aya, mpelekee. Ushike vizuri. Aya.
Bibi, mama kaniagiza juisi nije kukupa.
Asante sana. Lakini wewe umekunywa?
Hapana.
Basi kunywa kidogo afu na mimi nibakizie. Kunywa. Tayari eh? Alafu asante.